Nitafunua mbele yake malalamiko yangu, shida yangu nitaitangaza mbele zake.
Assistiamo inorriditi agli eventi che continuano a insanguinare la Repubblica Democratica del Congo.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco wakati wa katekesi yake Jumatano tarehe 26 Oktoba 2022 ameonyesha masikitiko yake makubwa kutokana na matukio ya kutisha yanayoendelea kusababisha umwagaji wa damu ya watu wasiokuwa na hatia huko Maboja, Kivu Kaskazini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo. Amesikitishwa na kufadhaishwa sana na shambulio lililotokea hivi karibuni huko Maboja ambako vituo viwili vya afya vya jimbo Katoliki la Butembo Beni vimechomwa moto na watu 7 kuuawa kikatili, akiwemo Sista Maria Silvie Kavuke Vakatusuraki wa shirika la masista dada wadogo wa Mama Yetu Bikira Maria wa Kutolewa Hekaluni lililoanzishwa kunako mwaka 1952 huko Butembo Beni. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Sista Maria Vakatusuraki alikuwa anahudumia vituoni hapo kama daktari. Baba Mtakatifu Francisco anawaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kuwakumbuka na kuwaombea waathirika pamoja na familia zao, jumuiya hii ya Kikristo pamoja na wakazi wa eneo hili ambao kimsingi wamechoshwa na vurugu kwa muda mrefu sana. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea masikitiko ya Baba Mtakatifu Francisco kwa watu wanaouawa kikatili huko nchini DRC ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Nitafunua mbele yake malalamiko yangu,